Wenyeviti wa kamati hizo wametoa ombi hilo kwenye mkutano wao na mkurugenzi wa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Zanzibar, Sudi Mohamed Juma. Wamesema juhudi zao za kushiriki ulinzi wa msitu zinavunjwa moyo kutokana na kukosa ushirikiano.
Tunapowapa taarifa kama hiyo, muhakikishe tukenda siku ile ile ule mzigo usilale tena pale. Ulikuja ukamalizwa mzigo usiku. Kuja ukamalizwa baada ya siku ya tatu, siku ya nne tena nilipokuja kwenda mimi umemalizwa. Kwa hivyo kilio chetu sisi tukipata tatizo hatuwezi kulihukumu kule, ila tuwafike. Kama litatokea kwenye msitu, lazima tuwafike watu wa msitu.
Nikawaambia kuna kitu fulani cha chongwa katika msitu, wakaenda kiona watu wa misitu, baadaye wakakipeleka polisi na yule mtu baadaye nizungumkwa mie kwa kuwa nimemsaliti yule jamaa. Sasa ile iliniumiza sana katika habari ya misitu.
Hizi jumuiya zisikae juu ya meza, zitembee vijijini ili kwenda kuhamasisha watu, kwa sababu kama hivi wenye viti na makatibu wanapata lawama wakapofika kule.
Afisa mkuu idara ya misitu Zanzibar, Kasim Hamza, amezishauri kamati hizo kuendelea kushiriki kutunza msitu huo.
Thamani yake kuliko unakifikiria, kwa hapo hapo ndio unaona umuhimu wake. Hii rasilimali tuko nayo hapa jamani, ina thamani kuliko utakayoifikiria. Ifikirie kwa vyovyote ile, basi ina thamani kuliko utakayofikiria.
Mkuu wa idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Zanzibar, Sudi Mohamed Juma, amesema serikali imeandaa utaratibu wa kuzifanya jamii zinazozunguka msitu kunufaika na rasilimali za msitu.
Kwa hiyo kuna jitihada ambazo serikali imeanza kuzifanya, inaendelea kuzifanya, ambazo pamoja na kwamba tunahitaji kwamba tuone msitu wetu tunahifadhiwa vizuri, lakini pia tungependa na maisha ya wanajamii wanaozunguka ule msitu na vile vile wafaidike kutokana na msitu.
Hata hivyo, mkurugenzi Sudi amesema hata sita kuzivunja kamati ambazo zitashindwa kuwajibika kuzilinda rasilimali za msitu. Kutoka wilaya ya Micheweni, mimi ni Masanja Mabula.